Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Mbele yako niko na mrembo ambaye bila shaka mbeleni tunakoelekea utamfahamu vizuri, lakini pia utakuwa umetazama video yake kali sana. Yote pia utayajua mbeleni. Mambo vipi mrembo?
Mambo poa.
Mzima?
Mi mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa. Nataka kujua hivi mtu akikuita mrembo, how do you feel?
I feel good. Si mrembo. Najisikia vizuri mtu akiniita mrembo.
Okay. Ulishai kutana na mtu yoyote ama watu wakakuita pisi kali?
Pisikali. Yaani
Kuna msemo ambao wamekuwa wakiutumia watu wengi kuwaita wanawake warembo kwamba ni pisi kali. Nataka kujua kwa upande wako wewe, ulishai kutana na changamoto hiyo ya mtu kukuita pisi kali?
wapo ambao wananiita pisikali lakini nawakataa kwa sababu mi sio pisikali bro. Ya, sio pisikali. Na vile ambavyo mi naelewa pisikali maana yake, siwezi kukubali mtu akaniita pisikali nikaelewa ama nikamkubalia. Siwezi.
Okay. Labda kwa ambao hawafahamu maana ya pisi kali, sasa wewe umetutangulia, umejua maana ya neno pisi kali, tuambie tafsiri yake ni ipi?
Uko tayari niliseme?
Yeah.
Sio vizuri.
Kama kuna ukakasi utapunguza ukali wa maneno.
Ninavyoelewa maana pisikali ni yule mwanamke ambaye ni mdangaji sana. Yaani tuseme ni upunguzaji wa neno la mdangaji ama hivyo.
Okay, sawa, hiyo imeisha. Nataka kujua kwanza, Sofia, una umri gani?
Mi hadi sasa na miaka 20. Nimetimiza mwaka huu mwezi wa pili, miaka 20 kamili.
Pia ushawahi kutana na changamoto ya mtu kukwambia una kamwili kadogo kadogo?
Nyingi sana sana nakutana nazo. Lakini kuna ambao nawaelewesha wanaelewa, ambao nawaelewesha pia wanakataa kuelewa. Unajua kuna mtu ambaye anakubaliana na ukweli na mwingine hataki kukubaliana na ukweli. Kwa hiyo wengi ambao nakutana nao wananiambia hivyo, nawaelewesha lakini wanaelewa na wengine hawaelewi.
Okay, sawa. Mimi naweza nikawa nakufahamu kidogo, lakini kwa Mtanzania ambaye hakufahamu kabisa na leo ndio itakuwa mara yake ya kwanza kukuona, wewe ni nani?
Mi ni Sophie. Sophie ni msanii wa Bongo Flava. Yes, najihusisha na masuala ya music. Naweza nikasema hivyo. Pia tuseme ni mwanasanaa. Ni mwanasanaa. Nabeba kila kitu lakini ambacho nakifanya sasa hivi ni music. Nafanya muziki Bongo Flava, Zuku. Zuku hivyo.
Okay, sawa. Una muda gani kwenye mziki? Toka umeanza sasa, umeanza kufanya mziki mpaka leo, una muda gani?
Rasmi katika muziki na miaka 4. Na miaka 4. Ila katika sanaa kiujumla na miaka zaidi ya 10. Tuseme na miaka katika sanaa kiujumla na miaka 18 ama tusidanganye, tuseme tu miaka 10. Kwa sababu mtu ukimwambia 18 atakwambia 18 sasa na miaka 20 inakuwaje? Itakuwa utamuelezea na mwingine atakubaliana na kweli, mwingine atakubali au atakataa. Lakini tuseme katika sanaa kiujumla na miaka 10, katika sanaa music peke yake na miaka 4 tangu nimeanza kupambania muziki mpaka sasa hivi.
Okay. Nilipokuwa na kufuatilia nilikutana na comment zikikufananisha na ZUCHU. Sijui wewe ulikutana na vitu kama hivyo?
Nakutana navyo vipo na vinasemwa. Sometimes watu wananiita kabisa ZUCHU. Nakataa, yani naweza nikakataa au nikakubali, lakini unajua mtu ukimkataa anazidi kufanyaje? Kuzidisha. Lakini nakutana nazo hizo comment, changamoto hizo nakutana nazo za kufananishwa na ZUCHU ni nyingi sana, sio kidogo. Sio kidogo.
Unahisi sasa ni kwa nini wanakufananisha na ZUCHU?
Labda kwa sababu ya nilivyo mzuri, mrembo. Pia ZUCHU mimi ni role model wangu hivyo. Na katika vingi ambavyo anavifanya mimi ndivyo ambavyo navifanya. Ingawaje siingii sana ndani kwake, lakini vingi ambavyo anavifanya na mimi ndivyo navifanya. Yes, na Vile ambavyo watu wananichukulia, wananiona na wanasikiliza kazi zangu hivyo. Lazima waseme, hey, we ZUCHU ama mfano ZUCHU hivi na hivi, lakini hivyo.
Okay. Lakini ZUCHU ni mtu wa aina gani kwako wewe?
ZUCHU ni mdada ambaye anafanya kazi nzuri. Ya, si peke yake lakini wengi ambao wanafanya vizuri katika music wengi, lakini ZUCHU ni mtu ambaye nimemuona kwa sahi. Nimemuona anafanya vizuri na maana nikachagua role model wangu. Yes. Unajua katika muziki ambao unafanyika saa hizi katika industry, ndio yeye anafanya. Ndio mule mule ambapo watu wanatakiwa wapite na yeye anapita. Kwa hiyo nikao sio mbaya akiwa role model wangu, nikafuata vile ambavyo anafuata, itakuwa vizuri zaidi ama nitafanya kitu kizuri zaidi ya yeye. Ndio imani hiyo ambayo ninayo.
Hamna undugu kabisa.
Hapana, hatuna. Hatuna ndugu.
Okay. Nimeona video yako ya wimbo wako ni kali sana. Kwa mara ya kwanza nilivyoona nikashtuka. Nikasema hii imekuweje? Of course nyimbo ni kali, audio ni kali sana, video ni kali sana. Kwa ambaye hajaona sasa, hebu mwambie video yako inaitweje, nyimbo yako ni na nini?
Nyimbo yangu inaitwa Sawa.
Nilikupa vyote vya ndani, mwake mwake burudani, si vya bara mpaka kisiwani. Mwanaume gani kisirani, tena kanifanya taila, kila kitu siwezi hata kula. Mapenzi kwangu ni karaha, kama ni gonjwa lina dawa. Yeah. Sawa sawa, yote sawa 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 sawa, yote sawa.
Kwa ambaye hajaona, naomba aende YouTube, katika akaunti yangu ya YouTube, akiandika Sophie Space Official, nyimbo pale Sawa anaweza kuipata na akajionea. Kusema kweli ni nyimbo nzuri ambayo hata mimi mwenyewe naipenda. Najua mtu unaposikia kitu kizuri umekifanya una enjoy. Yaani kuna feeling fulani ambazo unazipata, ndio kitu ambacho mimi nakipata. Kwa hiyo mimi na imani atakayeenda kuiona hiyo nyimbo na kuisikia ataenjoy na atafurahi na ataendelea kunisupport ili niweze kufika pale ambapo nahitaji kufika, ambapo wamefika wasanii wengine.
Okay. Kwa nini Sawa?
Kwa sababu ni sawa. Unajua sijui nielezeje, lakini katika mapenzi ukikutana na maumivu, ukikutana na faraja na upendo na furaha, inabidi tu useme sawa kwa sababu yameshatokea. Unajua huwezi kukataliana na kitu ambacho kishatokea. Wewe ukishaumizwa, ukikataliwa, umekataliwa, kubali sawa, nimekataliwa. Ukipendwa, kubali sawa, nimependwa. Kwa hiyo neno sawa linabeba vitu vingi sana ndani yake. Naelewa? Lakini kikubwa ni sawa kwa kitu ambacho nimefanyiwa ama kitu ambacho kimefanyika.
Okay. Kwa mimi nimeziona video zako mbili. Kuna nyingine ambayo sifahamu.
Nyingine ambayo ifahamu hapana.
Ni hizo hizo mbili.
Ni hizo hizo mbili.
Zote ni za mapenzi.
Zote ni za mapenzi.
Kwa nini mapenzi?
Kwa sababu tunayaishi. Ni hapo jamii inapitia mapenzi sana. Yaani katika maisha sasa hivi si mtoto, si mkubwa, si mwanamke, si mwanaume, si kijana, si mzee, wote wanaumizwa na mapenzi. Yaani ukikaa dakika mbili hapa ukae bila kusikia mtu analizwa na mapenzi au kusikia mtu anaenjoy kupitia mapenzi, ni wengi sana, tofauti na yule ambaye atakwambia mimi niko busy na kufanya kitu fulani. Kwa hiyo kwa nini nione kitu nisikifanye? Lazima niwakilishe kwa mtu. Mfano mi leo wewe umeumizwa na mpenzi wako, ukija kusikia sawa utafarijika. Ama utasema okay, kumbe kuna wenzangu ambao wanapitia vitu vingine zaidi ya mimi, kwa hiyo itakupa moyo, hebu ni sawa na mimi nikubali sawa, niendelee kufanya mambo mengine. Unaelewa? Kwa hiyo mimi na imani hivyo. Kitu ambacho nakifanya ni kinapitia katika jamii, nawakilisha katika jamii ambavyo mimi nimefanyiwa au hujafanyiwa, utajifunza ili uweze kusonga na mambo mengine. Ambavyo mtu mwingine amefanyiwa, mimi sijafanyiwa, pia nitajifunza kuwakilisha kwa mtu mwingine, kwa sababu mimi nimeshakuwa msanii, ili aweze kujifunza, aweze kupata moyo kwamba okay, kumbe nikishaumizwa bidi tu nikubaliane na sawa, ili niweze kufanya kazi nyingine, niweze kujijengea mambo mengine.
Mapokezi yakoje baada ya kuachia video yako?
Mapokezi si mabaya sana, ni mazuri kwangu mimi. Namshukuru Mungu, watu wananipokea na wanasupport.
Unajua mtu zaidi ya watu wawili wakishakwambia ama watano, Sofia kitu kikali, una enjoy. Na nachoshukuru watu wanatazama, wanasapoti, wananipa moyo, ujasiri wa kuzidi kufanya hiki kitu. Unajua, wananipa moyo. Pia nakubali na enjoy sana wanaponikosoa sehemu ambayo nimekosea ili niweze kujijenga zaidi. Unajua huwezi mtu ukakubali tu upewe sifa, hapana. Sifa nyingi humpoteza mbwa. Kwa hiyo nakubali na nafurahi watu wamelipokea vizuri na wanaendelea kunisupport. Yes, wanaendelea kunisupport. Hivyo ndio maana hata bosi wangu hajakata tamaa.
Okay. Anjella kutokea Konde Gang anataka kufanya korabo na wewe, lakini pia wakati huo huo ZUCHU kutokea Wasafi naye anataka kufanya korabo na wewe kwa wakati huo huo. Ni wapi utaenda?
Ni nani ambaye ameanza kuni approach?
Wote kwa pamoja.
Wote kwa pamoja. Haiwezekani eti wote kwa pamoja wakani approach kwa wakati mmoja. Ni simu ya nani nimeanza kuipokea? Siwezi eti ameanza kuni approach Anjella, Sophie naomba tufanye kazi, alafu nikaenda kwa ZUCHU. Bro, itakuwa sio heshima. Mimi nimefunzwa kila kitu ambacho nakifanya katika kazi yangu ni heshima, na mjali mtu na mheshimu mtu. Kwa hiyo kani approach Anjella wa kwanza nitaenda kufanya na Anjella, then nitafanya na ZUCHU. Kanianza ZUCHU nitafanya na ZUCHU, nitamalizana na Anjella. Hivyo.
Okay. Wasanii gani, nitajie wasanii watano ambao wanakufanya ama unatamani kufikia sehemu waliopo, wa kike tu.
Wa kike. ZUCHU, Anjella, Nandy. Ni wasanii wengi, tuseme ni wasanii wote ambao wanafanya vizuri na wamefikia level fulani, zile ambazo mimi sijafikia. Hivyo natamani kufika pale ambapo wamefika wao.
Okay. Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo ukiwa kama mtoto wa kike kwenye harakati zako za mziki?
Changamoto ni nyingi. Nyingi sana, changamoto ni nyingi sana ambazo nakutana nazo. Naweza nikakuelezea nyingine na zisielezeke hivyo, lakini ni nyingi sana changamoto. Sasa hivi hata mtu ambaye si msanii anazijua changamoto ambazo anapitia msanii wa kike, anazielewa fika. Kwa hiyo ni nyingi sana ambazo napitia, ila tu ni jambo la kumshukuru Mungu, tunapiga moyo konde ili tuendelee kufika. Hakuna mtu ambaye anafanikiwa bila changamoto. Bro, ukifanikiwa bila kupitia changamoto yoyote, wewe sijui tukuoneje, sijui tukuiteje. Hivyo.
Okay. Mpenzi wako anakusapoti kwa kiasi gani kwenye mziki wako?
Mpenzi sina, ila familia yangu inanisupport. Familia inanisupporti, watu wananisupporti. Watu ndio wapenzi wangu, familia yangu ndio mpenzi wangu, bosi wangu ananisupporti, hao ndio wapenzi wangu mimi. Jamii inaponisupporti ndio wapenzi wangu mimi. Sawa, kwa hiyo mpenzi wangu mimi ni kazi ambayo naifanya ili watu wanisupporti. Kwa hiyo nachofurahi ni iko familia, jamii, watu wengine wengi wananisupporti, kwa hiyo nachoshukuru.
Uko under management? Kwa hiyo hauhitaji manager.
Nahitaji uwezi nikasema eti leo kisa niko na Baddest. Baddest ananisupport ili niweze kufika kwa mtu mwingine, anishike mkono ili niweze kupiga hatua nyingine. Sawa? Kwa hiyo Baddest niko naye, nitafanya naye kazi. Atakayejitokeza kunisupport kumzidi Baddest ili kuweza kupush kazi yangu tukafika sehemu fulani, nipo tayari. Hata pia meneja wangu yuko tayari kwa sababu anahitaji kuona Sofia amefika level fulani. Anahitaji kuniona nikiwa hapa tu. Hivyo.
Ni kitu gani unataka Watanzania wakigundue kutoka kwako wewe?
Kitu ambacho nataka Watanzania wakigundua kutoka kwangu ni kazi nzuri, mziki mzuri naowapatia. Iko ndo nachohitaji wajue, lakini sio kitu kingine.
Okay. Neno moja kwa Watanzania.
Cha kwanza nashukuru kwa kunipokea vizuri. Cha pili naomba tuendelee kunisapoti. Mimi ni kijana ambaye nimechipukia katika sanaa. Sijafika sehemu yoyote kusema ukweli, lakini naomba wanishike mkono, wasapoti kazi zangu kama wanavyomsapoti ZUCHU, kama wanavyomsapoti Anjella, na mimi niwe hivyo mmoja kati ya watu. Hivyo.
Wanakupata vipi? Mawasiliano yako Instagram, wapi hapo unatumia kama jina gani?
Instagram Sophie Official watanipata. YouTube Sophie Space Official watanipata. Kwa hiyo naomba tu waende YouTube wakatazame kazi yangu, ni nzuri kwa kweli, hata mimi mwenyewe nafurahi. Ni nzuri, wataenjoy, watafurahi hivyo.